Mbona hata Biblia imesema mwanamke asivae suruali, nguo za kiume, si imesema? Leo mwanamke amevaa kanguo kamembana na kuambia mpaka unaona tabu. Kanguo suruali kamembana. Mungu, hii nini? Hii nini? Limevaa vigauni vifupi. Nyingi, wengine amevaa nguo imepasuka mpaka hata aibu huna. Sasa mwangalie mtu amevaa kagauni kafupi kako hapa, mwambie akae kwenye kochi pale, unaona anaweka mto hapa. Kwa nini unaweka mto? Anazuia hapa, unazuia nini? Si vizuri. Wewe unayenyosha kidogo unasema kwamba hana ujumbe. Ninakupa ujumbe wa neno la Mungu. Tii neno la Mungu. Huo mwili wako unaotumikisha katika mambo ambayo hayapendi Mungu, kwenye ukahaba umo, kuabudu kumo kidogo kidogo, uongo kidogo hapo hapo, uchawi hapo hapo kidogo, fitina hapo hapo kidogo, rushwa kidogo, rushwa kidogo hapo hapo, mwili huo huo, rushwa iko kidogo hapo hapo, kiasa wewe ni rushwa. Unamchukiza Mungu, unamchukiza Mungu. Wewe unayefanya mambo hayo unasema hana ujumbe. Nina ujumbe kwa ajili yako, nina ujumbe kwa ajili yako. Badilisha mwelekeo. Lazima tubadilike, tumtukuze Mungu katika miili yetu, tumtukuze Mungu katika miili yetu. Ninakuombea sana wewe unaye kashifu maneno haya ninayosema, na kuombea kwa Mungu ubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku tena nyingine tujaribu kuangalia maneno ya Mungu, maneno ya Mungu yenye uzima. Leo tutakuja na kitu ambacho kinachozungumza habari za miili yetu. Tujifunze cha kuhusu miili yetu. Kuna nini? Basi ngoja niombe. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwenye enzi, Baba wa milele, ninaliinua jina lako Mungu uliye hai na wa kweli. Asante tena kwa ajili ya kipindi hiki ambacho Baba tunataka kuiangalia maneno yako. Baba, maneno yako yana uzima, una maagizo na maagizo haya yanatakiwa tuyatii. Naomba Mungu kaniongoze nikiweze kufundisha maneno haya. Baba, ninakuja mbele zako nikivunja na kuharibu kila kipingamizi cha yule adui kiweze kutoweka mahali hapa. Naalika Roho Mtakatifu sasa akaniongoze nikiweze kunena matukufu yako. Nisinene mimi, ninene ya kwako. Utukufu na heshima na kurudishia katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunataka kama nilivyosema tujifunze kuhusu mwili. Mwili huu ni mwili ambao una mambo ambayo mengine yanamchukiza Mungu tunayoyafanya kuhusu mwili huu. Tusipokuwa waangalifu tutakuwa tukimkosea Mungu na miili yetu. Sasa tusome Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Mtume Paulo amesema, sasa basi nawasihi ndugu zangu wapenzi, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatie namna ya dunia, bali mgeuzwe nia zenu, ili mweze kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu.
Ndiyo ibada yetu yenye maana. Hii miili inatumika katika mambo mengine yasiyompendeza Mungu, mambo ambayo ni kinyume cha matakwa ya Mungu. Utaona mtu anafanya uasherati, ulevi, uongo, uzinzi, matusi na mambo mengine mengi ya kwenye mwili huu huu. Mwili huu huu hayampendezi Mungu. Ndio Mtume Paulo anasema, ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Hata kama wewe unakwenda kuabudu, unakwenda kumsifu Mungu, unakwenda kanisani, lakini je, mwili wako unautumia kivipi? Na matusi, na ulevi, na masengenyo, na wizi. Mwili huo huo unautumikisha katika mambo ambayo hayampendezi Mungu. Hayo ni mambo Mungu amesema hayapendi. Ndio Mtume Paulo amesema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Kuitoa miili ifanye mambo ya kumpendeza Mungu. Ndiyo leo wengine walikuwa makanisani, sawa, wameimba, wameabudu, wamesema tunamsifu Mungu, lakini saa hizi wako vilabuni, wengine wako kwa makahaba, lakini asubuhi alikuwa kanisani, saa hizi yuko na kahaba kwenye baa. Huo mwili wake ameutoa kinyume cha mapenzi ya Mungu, ameutoa kwa shetani. Maana kuna kuitoa miili yetu kwa Mungu na kuna kuitoa miili yetu kwa shetani. Unapofanya hayo ambayo ni kinyume cha matakwa ya Mungu, unatoa mwili wako kwa shetani, unafanya ulevi, unafanya ukahaba, unafanya wizi. Hayo ni mapenzi ya shetani, na mapenzi ya shetani ni kukupeleka jehanamu. Ndio maana Mtume Paulo amesema kwa huruma sana, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwenda kuabudu tu si kitu. Je, mwili wako unatoa, unafanya kumpendeza Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma hata Wakorintho wa kwanza sura ya 3 ukianza ule mstari wa 16 mpaka 17, Biblia imesema miili yetu ni hekalu la Mungu aliye hai. Miili yetu ni hekalu la Mungu. Miili yetu ni hekalu la Mungu. Sasa unapofanya kinyume na maagizo ya Mungu, unaiharibu hekalu la Mungu. Miili yetu ni hekalu la Mungu. Ndugu yangu, mwili wako unautumikisha kivipi? Unaabudu, lakini mbona huna utii? Unafanya mapenzi ya kumpendeza shetani. Michanganyo michanganyo, kidogo kuabudu, kidogo hivi. Mungu hapendi michanganyo. Biblia inasema wamwabuduo Mungu, ukisoma Yohana 4 pale, imewapasa waabudu katika roho na kweli. Kama kweli haimo ndani yako, kumwabudu Mungu kwako itakuwa ni bure. Lazima uwe na ukweli, maana Mungu ni mkweli, shetani ni mwongo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuyafanye mapenzi ya Mungu, tutii maagizo, tumtukuze Mungu katika miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukisoma ile Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 mpaka 20 pale inasema tumtukuze Mungu katika miili yetu. Hii miili yetu sio mali yetu, maana Biblia inasema tulinunuliwa kwa thamani. Mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Kuna watu wengine hata sasa hivi wale wanaoipenda dunia, maana Biblia inasema mtu akiipenda dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake. Sasa unasema, anasema huyo ameishiwa na ujumbe. Wewe unayesema ameishiwa na ujumbe, wewe ndio umeishiwa na ujumbe. Na kuletea ujumbe wa neno la Mungu. Tii maneno haya ninayokuambia. Huo mwili wako unautumikisha katika mambo ambayo hayampendezi Mungu. Lakini anasema mambo ya mwili, anasema mambo ya mavazi, hana ujumbe. Tutaona hapo mbele Mungu alivyosema kuhusu mavazi, tutaweza kuona hapo mbele. Lakini lazima tumtukuze Mungu. Wewe unayenyosha kidogo unasema kwamba hana ujumbe. Ninakupa ujumbe wa neno la Mungu. Tii neno la Mungu. Huo mwili wako unaotumikisha katika mambo ambayo hayampendezi Mungu, kwenye ukahaba umo, kuabudu kumo kidogo kidogo, uongo kidogo hapo hapo, uchawi hapo hapo kidogo, fitina hapo hapo kidogo, rushwa kidogo, rushwa kidogo hapo hapo, mwili huo huo, rushwa iko kidogo hapo hapo, kiasi wewe ni rushwa. Unamchukiza Mungu, unamchukiza Mungu. Wewe unayefanya mambo hayo unasema hana ujumbe. Nina ujumbe kwa ajili yako, nina ujumbe kwa ajili yako. Badilisha mwelekeo, badilisha mwenendo wako, chunguza matendo yako ya mwili, mwili wako unavyo, mambo unayoyatenda hayampendezi Mungu. Mungu anasikitika, akiangalia anasikitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasikitika. Angalia nani, ukiangalia pale Mithali 7:10. Soma Mithali 7:10. Angalia mwanamke amekaa kando, amevaa nguo za kikahaba. Kuna nguo, mavazi ya kikahaba jamani. Kuna mavazi ya kikahaba. Watu wanatembea na mavazi ya kikahaba. Soma hii Mithali 7:10. Sasa wewe mtu wa Mungu, mavazi yako hayamfananii Mungu. Kagauni kako hapa mpaka unamtangazia nani ukahaba wako wewe? Hayo ni mavazi ya kikahaba. Najua nilikuwa nafanya semina kwenye semina ya ukimwi. Nilikuwa nafanya semina ya ukimwi nikiangalia viashiria vya ukahaba. Tulikuwa tuangalia viashiria vya ukahaba. Nilikuwa nasomesha somo la ukimwi. Sasa tunaangalia viashiria. Mtu amevaa nguo yani kama hapa anatangaza biashara yake, akiwavutia watu waingie katika ukahaba wake. Biblia imesema katika Mithali 23 pale, ukisoma pale utaona kahaba huotea kama mnyang'anyi. Makahaba ni majanja mno, linakubembeleza, linakubembeleza, yaani bembeleza kweli. Makahaba yanaubembeleza kweli, na wewe umekubali. Sasa wewe nakwambia, unaona limevaa vigauni vifupi, Wengine amevaa nguo imepasuka mpaka hata aibu huna. Sasa mwangalie mtu amevaa kagauni kafupi kako hapa, mwambie akae kwenye kochi pale, unaona anaweka mto hapa. Kwa nini unaweka mto? Anazuia hapa, unazuia nini? Si vizuri. Najua wakati wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kulikuwa na kipindi wametuma matalishi, wakati wanaitwa matalishi, kwenda kuangalia watu wanaovaa vinguo vifupi, vilikuwa vinapigwa mkasi. Anambia tunataka utembee uchi, kanapigwa mkasi, ya basi nenda nenda zako. Tusige mambo ambayo hayampendezi Mungu. Hatuna utamaduni wa kutembea uchi. Tunaigaiga tu, tunaigaiga tu mitindo ya kidunia. Biblia inasema mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Dunia itapita na mambo yake. Dunia itapita. Umeng'ana na dunia, mambo ya dunia, mambo ya dunia unayapenda. Hii dunia itakwisha na mambo yake yatakwisha. Unaipenda dunia kweli? Biblia inasema msipende dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana tamaa ya macho, kiburi cha uzima havitokani na Mungu, vinatokana na huyo mwovu. Shetani asikudanganye, shetani asikudanganye. Na kuomba sana ndugu, unisikilize wewe unayeona kwamba huyo hana ujumbe. Ndugu yangu, nakuhurumia, nakuhurumia ndugu, nina ujumbe juu yako, nina ujumbe. Sikiza maneno haya, mtukuze Mungu katika mwili wako. Ndio Biblia inavyosema. Tena Biblia imesema hii miili yetu sio mali yetu, maana tulinunua kwa thamani. Biblia inasema hamjui kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu tuliyepewa na Mungu. Miili yetu ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Mungu ndugu. Tusipende kuipenda hii dunia. Hii dunia itapita na mambo yake. Hata unaambiwa kwa sababu ni kitu unakipenda, unaona anasema mavazi. Ndiyo, Biblia imesema mavazi. Kuna mavazi kahaba, nimekwambia, na yako maandiko mengi yanayokataa. Mbona hata Biblia imesema mwanamke asivae suruali, nguo za kiume, si imesema? Leo mwanamke amevaa kanguo kamembana, na kuambia mpaka unaona tabu. Kanguo suruali kamembana. Mungu, hii nini? Hii nini? Lazima tubadilike, tumtukuze Mungu katika miili yetu. Vijana wafanya mlegezo, nini? Mkanda unavaliwa hapo. Vaa nguo zako vizuri za heshima zinazopendeza. Unavaa nguo za kikahaba, huna aibu. Tumtukuze Mungu katika miili yetu. Ninakuombea sana wewe unaye kashifu maneno haya ninayosema, na kuombea kwa Mungu ubadilike. Badilika, tuache kuiga mitindo. Kila mtindo unaigwa, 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 kila mtindo unaiga. Mitindo mingi inatoka kuzimu. Shetani analeta mitindo. Wewe huoni sasa hivi karibuni watu ni vijana tu, hakuna mzee. Ukiangalia nywele nyeusi, hakuna hata nywele nyeupe.
Uone nywele nyeupe yenye ugali kama hivi? Hakuna. Soma Mathayo 5:36, asema usiape kwa kichwa, maana mtu huwezi kubadili nywele mweusi kuwa mweupe na mweupe kuwa mweusi. Akasema ndio yenu iwe ndio, sio iwe sio, yazidio hapo yatoka kule movu. Shetani anatudanganya tumkosoe Mungu. Mungu anasema huwezi. Wewe unasema mimi naweza, siwezi, naweza, siwezi na unabishana na Mungu. Mungu anasema huwezi kufanya nywele mweusi kuwa mweupe na mweupe kuwa mweusi, huwezi. Wewe unasema hapana, mimi naweza. Kwa hiyo mabishana na Mungu. Mungu anasema huwezi, mimi naweza, mimi naweza. Si huwezi, sema naweza. Haya, Mungu akusaidie sana ndugu, utafakari maneno haya, yatafakari maneno haya. Lazima tubadilike, tujue kumcha Mungu, maana Biblia inasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Ukitaka kumcha Mungu utakuwa na maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatupenda. Biblia hii ina maagizo, ina makatazo ya kwamba tufanye haya na haya tusifanye. Sasa yale makatazo ambayo tumewambia tusifanye ndio tunayafanya. Shetani anachochea tuyafanye. Ndugu zangu, naomba Mungu atusaidie tuweze kumpendeza Mungu katika miili yetu. Mtume Paulo amesema, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kama bado hufanyi ibada ya kumpendeza Mungu katika mwili wako, ibada hiyo Mungu hana habari nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ndugu, Mungu anatupenda. Mungu anatupenda, ndio maana kila itwapo leo unapata habari za Mungu zitusahihishe. Kwa hiyo Mungu hataki hata mtu mmoja aende motoni, lakini anataka wote wafikie toba. Ndio makusudi ya Mungu. Lakini sasa katika haya ambayo yameandikwa, wewe unapuuza puuza tu kwamba hapana, hapa, yatakuwa ni hasara juu yako ndugu. Natoa wito kwako, mgeukie Bwana, tii maneno ya Mungu. Soma pale Isaya sura ya kwanza, kianza pale asema kama mkikubali na kutii mutakula mema ya nchi. Anza mstari wa 18 mpaka 20. Kama mkikubali na kutii mutakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi mtaangamia kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Mungu awabariki. Asanteni sana. Baba, ninakushukuru Baba na kuliinua jina lako. Maneno machache haya nimeyasema Baba. Wale ambao Baba watasikia maneno haya, naomba Mungu Baba ukawageuze, ukawageuze nia zao, wakaweze kufanya yaliyo mapenzi yako. Maana hata ukisoma Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, asema nataka tuhame. Ametuokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Lazima tuhame jamani, tuhame katika mambo maovu ya kumchukiza Mungu, tuyafanye mapenzi yaliyompendeza Mungu katika miili yetu. Baba, ninakushukuru Baba katika maneno haya. Roho Mtakatifu akawasaidie, amsaidie kila mmoja, na jiweka mikononi mwako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.